Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa sababu saa yako imefika tupate kusikia lile neno ambalo unataka tulisikie jioni ya leo, liweze kutuponya, kutufungua na kutuweka huru. Lituongezee imani katikati ya vita, katikati ya ushindi. Wengine wamechoka, neno hili litawaongezea imani, wainuke na kuanza kuomba tena. Upako wako wa maombi ya kivita umwatamie kila mmoja anayenisikiliza majira haya, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ongeza maarifa ndani yetu, ongeza maarifa ndani yao. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, tujalie na kutupa tena roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya mioyo yetu wote yatiwe nuru, tupate kujua tumaini la wito ambalo tumeitiwa katika hekima yote na uweza wote katika Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu upo katikati yetu. Lithibitishe neno hili kwa ishara na miujiza, kwa nguvu na uweza wako, e Bwana. Uonekane tena, uonekane tena, tujaze tena, omba ndani yetu tena, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Pita ukiponya wagonjwa, pita ukiwainua waliokuwa wamewekwa na kukalishwa kwenye mauti. Pita ukipambana, kwa sababu wewe ulisema ni hodari wa vita, ni jemedari wa vita, hakuna vita ambayo haina ushindi. Onekana ukimpa ushindi, e Bwana, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Haleluya, amen. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya tena, amen. Semina yetu ina somo linalosema kushughulikia aina mbalimbali za mauti, na hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza, kumbuka tulishakaa hapa siku 7, Roho Mtakatifu akasema nasi, akaomba nasi, na hii ni sehemu ya pili tena, tunashughulika na mipango yao, mipango ya mauti, mipango ya kuua. Mauti inaweza ikatengenezwa kabisa, ikapangwa, na inaanza na vikao. Kwa hiyo lazima mimi na wewe tuwe waombaji. Nimekwambia kabisa, hama kwenye kuombewa ombewa, anza kuomba. Anza kuomba. Tutaombewa mpaka lini? Yamkini hata wanaotuombea nao wamechoka. Lakini hata kama wamechoka bado wanaweza kuomba. Lakini muda mrefu zaidi tumia maombi yako binafsi. Hata kama ni lisali moja, utoke hapo ulipo, piga hatua mbele, uombe. Alafu ili uweze kuomba muda mrefu, jizoeze kuomba unasoma notes zako. Yaani soma ulichoandika. Ukisoma ulichoandika utaomba muda mrefu, sababu kila mara Mungu atakuwa anakuongezea, anakuongezea maarifa, anakuongezea maarifa zaidi. Amen. Amen. Kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Maana nyepesi ya neno mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa mipango mizuri ya kumfanikisha alionayo, uhai wa kazi. Tuna kazi mbalimbali, mafanikio mbalimbali. Tuna wafugaji, tuna walimu, tuna madaktari, tuna wanafunzi, tuna wafanya biashara. Kuna ambao wameajiriwa, kuna ambao wamejiajiri. Kwa unapopanua ule wigo wako wa kuomba, nenda namna hiyo, omba kwa kujiongeza zaidi. Amen. Lakini pia tumeongezea uhai wa ardhi mlizo nazo na uhai wa mawasiliano. Uhai wa mawasiliano mlio nayo. Mauti inaweza ikaja, inakuja ikiwa imetoka mahali. Na hiyo roho ya mauti na uharibifu inao uwezo wa kuingia ndani. Kumbuka nilikupa mistari ya kabisa ya kutosha kuthibitisha kile ninachoongea. Amen. Mauti inaweza ikaingia ndani na ikatafuta mahali pa kuingilia.
Mauti imeingia nyumbani lakini imepitia dirishani. Kwa hiyo inatafuta mahali pa kuingilia. Ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi, aina mbalimbali za mafanikio ulizo nazo, ndani ya hiyo ardhi. Hata kama unafuga mifugo kwa wafugaji, ombea mifugo kama unaombea na mtu, kwa sababu hata mifugo inasikia. Kwa wale mnaofuga mnajua mifugo inasikia. Ng'ombe wanasikia, kuku wanasikia, mbuzi wanasikia, paka wanasikia, mifugo inasikia. Amen. Kwa hiyo omba kwa kuzungumza nayo. Kama kuna shida, ng'ombe ameumwa, kuku ameumwa, fanya toba, shikilie, fanya toba, pambana. Amen. Kwa sababu kuna wengine wanajenga, wanasomesha watoto kupitia ng'ombe. Kwa ni aina ya uchumi wako. Hata kama una bajaji, una pikipiki, iombee kama unaombea mtu. Yaani pigana vita kabisa. Amen. Amen. Ndani ya ardhi mbalimbali mlizo nazo. Kwa unaomba, unapambana. Na jina la huyo mauti na uharibifu anaitwa Shetani. Hilo ndio jina lake. Kwa tunavyosema mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba. Inaweza kuja, ni shetani amekuja pamoja na mauti yake na wachawi wake na mauti walizobeba na mipango yao mibaya walionayo. Wamekuja kuua na kuharibu uhai wako na uhai wa vitu vyako vingi ulivyo navyo. Kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Kumbuka vita tulio nayo ni ya ulimwengu wa roho, sio ya ulimwengu wa kimwili. Amen. Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Uharibifu na mauti, huyo ni shetani mwenyewe, husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Katika ulimwengu wa roho taarifa zetu zinajulikana, taarifa zetu zinafahamika. Na vita kubwa alionao shetani kwenye maisha yako, kuua cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani. Uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Hawawezi kusikia mpaka wamesikizishwa. Lazima awepo mtu akawasikizishe habari zako. Lazima aweko mtu. Tangu tumeanza kupeana hii mifano, tunaona kila mahali kuna mtu anatoa taarifa, anakaa kikao. Kila mahali kuna mtu anatoa taarifa, anakaa kikao. Lazima wawepo watoa taarifa. Hao nao mjizoeze kuwashughulikia. Na tumesema adui tutamshughulikia kama adui, hatutamshughulikia kama ndugu, hatutamshughulikia kama rafiki. Akigeuka ameshakuwa adui. Wewe piga mpaka atubu, kwa sababu asipopatwa na kile kipigo huwa haachi. Umesikia ninachokwambia? Yaani piga mpaka anaacha. Ukimaliza kumtandika sawa sawa, mwisho unaambia baba, mpe neema ya kugeuka. Lakini piga kwanza. Adui piga. Piga vizuri katika ulimwengu wa roho. Ukimaliza, baba, ikiwa ni mapenzi yako, mpe neema abadilike. Usiache kumwombea hiyo neema. Kwa sababu kupigwa atapigwa kweli. Kwa sababu tunapoachilia, tunaachilia. Tunapopiga, tunapiga. Amen. Amen. Hata ufalme wa shetani unajua, waombaji wanapigaga kweli. Yaani kuzimu inajua kwamba sisi ni wapigaji, ni wapiganaji wazuri katika ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Mauti na uharibifu ambaye ni shetani mwenyewe anazo njia. Anazo njia za kuingilia. Hebu mwamshe jirani yako. Anazo njia za kuingilia. Anazo njia. Anayo malango. Mauti ina njia, mauti ina malango, mauti ina mahali pake. Lazima ipate mahali pa kukaa. Lazima ipate mahali pa kujificha. Lazima ipate mahali pa kukaa kwanza. Lazima ipate mahali pa kujificha.
Kuna wakati unaposhughulika na njia, pia ongezea aina gani ya njia ya mauti walioiandaa, kwa aina gani ya kifo, kwa aina gani ya msiba waliouandaa. Alafu ombea mambo makubwa, ombea na mambo madogo bila kuzembea. Bila kuzembea. Nafikiri kuna wakati mmesikia mtoto mmoja wa shule alipiga mtoto mwenzake teke tu na mwenzake akafa. Jamani, watoto walikuwa shule, mwenzake alimrushia teke na anajitetea kumpiga sana, kidogo tu akalala mauti yule mtoto. Fika hospitalini too late. Na wewe ulimpeleka shule asubuhi. Kwa hiyo hakuna vitu vidogo vidogo. Yaani ndio maana nasema ombea vidogo vidogo, ombea na vikubwa. Yaani usidharau mauti. Inaweza ikakaa kwenye kiatu, inaweza ikakaa kwenye kalamu, inaweza kukaa kwenye chakula, inaweza kukaa kwenye vyombo, inaweza kukaa kwenye chupa za chai, kwenye vikombe, kwenye handkerchief. Inategemea wameiachilia wapi, inaenda kwa njia ipi, mauti ya kwa njia gani, kwa njia gani. Kwa mauti inazo njia. Mauti ina mahali pake, lakini mauti ina malango. Jizoeze kusukuma damu ya Yesu. Sukuma damu ya Yesu. Habari zako zote kama wanazifahamu, na we ombea habari zako zote ulizonazo. Anasoma nini? Anasomea nini sasa? Watoto wanasoma wapi? Njia yao, wanapanda ua, wanapanda gari la shule, au unawapeleka, au wanatumia daladala. Sukuma damu ya Yesu. Sema amen. Wanasoma nini? Muda wa kucheza, sukuma damu ya Yesu. Akiwa anaenda chooni, sukuma damu ya Yesu. Akiwa amekaa, sukuma damu ya Yesu. Akiwa anacheza na watoto wenzake, sukuma damu ya Yesu, kwa sababu hujui adui ataingilia wapi, ameshaweka ile njia wapi, ameshaweka ule mpango wapi. Mfalme wa giza una mbinu nyingi na mikakati mingi, lakini Mungu ndiye atupaye kushinda na zaidi ya kushinda. Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kuna siku nilifafanua vizuri, najua mmeshaelewa nini kinazungumzwa hapa. Mauti ya Kristo ni moja ya silaha za vita kwako katika ulimwengu wa roho kupambana na mauti. Ndio maana anasema kwa njia ya mauti yake. Maanake utakuwa unaunganisha matukio yaliyotokea wakati Yesu anakufa. Anzia yuko msalabani, nenda na shuka mpaka kaburini, nenda mpaka anafufuka. Connect hayo matukio, pambana na adui. Naongea na waombaji hapa, si unaomba kizembe. Ndio maana Biblia inasema kwa njia ya mauti yake amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Nenda unafuatilia yale matukio, ni mazuri. Kama pazia la hekalu lilipasuka, na kuambia shetani mpe vizuri. Naongea na watu hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama Yesu alipozikwa kuna makaburi alifunguka, na wewe pitisha nguvu hiyo hiyo yafungue. Alafu mfuatilie yule malaika aliyeshuka akalikalia lile jiwe akaliviringisha, na wewe nenda hivyo hivyo kwenye ufalme wa giza. Sema nimeelewa. Sema nimeelewa. Sema amen yenye uhai. Yes. Unganisha yale matukio yote, kayapange vizuri, alafu ingiza kazini. Alilikalia lile jiwe akaliviringisha, alafu akamkuta Yesu hayumo kaburi. Na wewe anza kusema makaburi yote ya wachawi na waganga, huyu malaika akishaenda pale akakaa pale, kila kitu chako kinatoka kule ndani. Amen. Amen. Hebu mwambie jirani yako, omba kwa kujiongeza sana. Amen. Biblia inasema amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. 15. Awaache huru wale ambao katika maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hiyo pia ni dalili nyingine na ishara nyingine kujua mauti ipo. Watu huwa wanakuwa na hofu, na sio hofu ya kawaida, ni hofu mbaya. Kila mara ana hofu, kimwacha peke yake ana hofu. Yaani ni wale watu ambao ni waoga tu, ni waoga tu. Na kwa sababu tunashughulika na mipango ya adui, Kazana kuomba. Amen. Amen. Nitarudia mfano mmoja alafu nitakupa mfano mpya ili tuweze kujua na tuweze kupambana na tuweze kujifunza pia. Haleluya. Kitabu cha Matendo. Matendo sura ile ya 23 kuanzia ule mstari wa 12. Na kila mara nitakuwa nakurudisha ujue ya kwamba mipango ya mauti iko, vikao vipo. Biblia inasema kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano. Shughulikia mapatano ya Wayahudi, shughulikia vikao vilivyofanyika ukiwa umelala, hata kama vilifanyika mchana, vyovyote vile. Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula, hawatakunywa mpaka wamemuua Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Kumbuka kuondoa mfungo wao. Ondoa nguvu ya ule mfungo. Ondoa nguvu ya ule mfungo kabisa, uondoe, kwa sababu nguvu yao iko pale. Tafuta nguvu gani inampa uwezo wa kufanya anachofanya. Nguvu gani inampa ule uwezo? Mamlaka gani aliyo nayo? Ana madhabahu gani nyuma yake inayomwezesha kuua na kuharibu kwa njia alizo nazo, kwa mipango aliyo nayo? Kwa nini wakae kikao? Kwa nini wakutafute? Na nilikwambia ishara kubwa ya mtu yote ambaye anawindwa na roho ya mauti, cheki ndani ya roho yako. Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake? Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kumbe tayari Yuda alishageuka. Tayari shetani alishaingia ndani ya Yuda. Alishaenda kuongea na wakuu wa makuhani. Tena wakapatana kumpa vipande vya fedha. Wakafurahi mno. Akawaambia, sasa nitawasaidia jinsi ambavyo nitamweka Yesu mikononi mwenu. Na kuna wakati walikuwa wanamuuliza muuliza maswali, akaambia nitawapa ishara, nitakayembusu yeye ndiye. Walifurahi wakapokea na vipande vya fedha. Nguvu yao iko wapi? Tafuta ile nguvu. Biblia inasema hata kama yeye anazo nguvu, mwenye nguvu kuliko atakapomwendea na kumshinda na kumfunga na kumnyang'anya silaha zake zote alizokuwa anazitegemea. Yaani ukiingia kwa shetani, kamnyang'anye silaha zake zote anazozitegemea. Na sisi tuna nguvu kuliko yeye. Haleluya. Haleluya. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu. Jamani, ni wazee wa baraza kwenye Biblia huko waliandikwa. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tuko tayari kumuua kabla hajakaribia. Wamlete alafu waanze kuuliza. Unaona kwamba ufalme wa giza lazima upate taarifa, unatamani kuwa na taarifa, wanatafuta taarifa. Na nimekuambia hivi, ukimwona mtu ana taarifa, anatafuta tafuta sana taarifa zako, kwanza unoti jina lake. Yaani ukienda kwenye maombi uende naye, alafu chelewa kumjibu, mjibu sawa sawa anavyouliza swali. Yaani haijalishi mazingira ulio nayo, yaani vile vile alivyokuuliza na wewe muulize swali hilo hilo. Akinyamaza na wewe nyamaza, akikasirika ujue ana nia mbaya. Nitamuuliza swali hilo hilo, eti mtoto wako amefika la ngapi? Ghafla tu hivi hivi gari zako ushazitoa kwenye bandari? Yaani, kwa why? Kwa nini? Yaani saa zote anauliza, saa zote anauliza, saa zote anauliza habari, saa zote anauliza habari. Jizoezeni kutunza mambo yenu. Nyamaza kimya. Akikuuliza nyamaza kimya. Amen. Amen. Afu ukimaliza sema, hivi mnajua Mariamu aliwahi kujiuliza maoni akasema salamu hii ni salamu ya aina gani? Yaani kuna kitu cha ziada hapo. Lazima ujiulize kidogo. Sisi tuko tayari kumuua kabla hawajakaribia, manake wanamuotea, wanamvizia, watamvamia kwa ghafla. Vile vile ambavyo wamepanga kuvamia kwa ghafla, ukiurudisha mpango wao utawavamia na wao kwa ghafla. Amen. Biblia inasema mjomba wake Paulo akasikia habari ya kuotea kwao. Mtu muhimu wa kumwombea hapa ni mjomba wake Paulo, shangazi yake Paulo, dada yake Paulo. Lazima Mungu akuwekee mtu akusaidie ujue. Kuna tofauti ya kuomba najua, kuna tofauti ya kuomba sijui. Nikiomba sijui, siombi kwa msukumo sana, labda wale ambao ndani mwao kuna uongozi mzuri wa Roho Mtakatifu ambapo sio watu wote wanaweza. Lakini ukijua, unajua ukijua, nakwambia utakesha nalo. Utakesha nalo, utasema ala, kumbe hili jambo limeiva, kumbe hili jambo ni kweli. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Na wale wanaosikia ambao Mungu amekuandalia, Mungu awape neema ya kukuletea ile taarifa, na wasisite, wavalishe ujasiri katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Paulo akamwita afisa mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa maana ana neno la kukwambia. Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hadi watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakisubiri kusikia utasemaje. Usikubali. Asante Yesu, ujumbe ulienda vizuri na kweli hakukubali. Amen. Wakautengeneza mpango, mpango, mpango. Paulo alitoka huyo. Kwa wale mliofuatilia hiyo habari baada ya huo mstari, utaona Mungu alimlinda Paulo na Mungu alimwepusha Paulo. Najaribu kuambia kwamba ni vikao, vikao vya kuua, vikao vya kuharibu. Na wauaji wote unajua huwa wamemaanisha kuua, ila huwa hawajui upande wa pili wa Mungu wako kwamba anaweza kukutoa, anaweza kukuokoa. Ila kwa wale waliochelewa kuomba, yalishatimia. Sasa yasitimie katika damu ya Yesu, wasifanikiwe katika jina la Yesu. Cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani yako akulinde, lakini hakikisha unaomba. Maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tuone mpango mwingine kwa mfano wa kibibilia wa kumuua Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu atakusemesha kwenye hii mistari kwa lugha ya tofauti ambayo hujawahi kusoma Biblia. Sema amen. Daniel sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu wakakusanya maamili, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina au ni wahasibu, majaji, mahakimu na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamili, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, majaji, mahakimu na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na zantuli na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Mpango ulikuwa ambaye hataabudu atatupwa katika tanuru iwakayo moto. Lakini pia nazungumza na wale ambao ndani mwenu mna misimamo katika jina la Yesu. Mmekataa mambo ya mila, mmekataa mambo ya miungu ya kifamilia, mmekataa kuisujudia ile sanamu, mmekataa hata kama ofisi nzima bosi ataleta waganga wa kienyeji, wewe umekataa kushiriki. Amen. Vita lazima ikuinukie. Vita lazima iinuke. Vita lazima iinuke. Tena sio vita ndogo, vita kali. Umeenda kinyume cha taratibu kwamba mimi nasimama na Mungu aliye hai. Vita lazima ikuinukie. Unaambiwa fanya hiki, hutaki kufanya kwa sababu hakiko sawa na Mungu. Vita lazima ikuinukie kwa sababu wanataka ufuate taratibu zao, ufuate sheria zao, ufuate mambo yao. Na wewe umesema utamsikiliza Mungu na neno na hekima ya Roho Mtakatifu katika kulifafanua lile neno. Amen. Ngoja nikwambie, usibadilishe msimamo. Usibadilishe msimamo. Ukibadilisha tu msimamo, Mungu anakuacha. Usibadilishe msimamo ili uweze kuendelea mbele. Lakini msimamo wako utawafanya wamjue Mungu uliyembeba. Haleluya. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, manake kuisujudia. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru liwakalo moto. Wako Wayahudi kadha wa kadha, ilianzia hapo. Jamani, unawaona waliopeleka habari wanakaa kikao, sawa? Haya, wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka, yani wewe mfalme, uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, mfalme, angalia wanachoanza, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako. Ninachotafuta kwenye notes zako, miungu yao, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Kumbe watu wa aina hii nyuma yake wana nini? Wana siri kubwa ya miungu. Siri kubwa ya miungu. Unaweza ukahamia kwenye mtaa ambao watu wote walienda kwa wazee wa mji, wakaja wakakabidhiwa kukaa kwenye yale maeneo. Wewe umehamia, wanakuambia wewe usipomuwaona wazee huwezi kukaa hapa. Unaambia mimi nitakaa. Vurugu mechi inaanza, mpambano unaanza. Hata kama mpambano utaanza, usinyamaze. Lakini kuna baadhi ya wazee wa mji huwa wanawafuata, wanakuambia we mtoto mdogo unaweza kukaa tu kwenye huu mtaa bila kuja kwetu. Bila kuja kwetu tukuweke vizuri, tukuweke sawa. Na wewe unasema mimi nishawekwa sawa, nishawekwa vizuri. Na nani? Na mmoja wetu kati yetu. Na Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Wanasema wewe umechelewa, wewe utatutambua. Kwa kuanzia hapo vita inaanza, haijalishi. Haijalishi. Nimesema hatubadilishi msimamo. Hatubadilishi msimamo. Amen. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu. Umewaona watu hawa wana hasira na ghadhabu. Dada mmoja aliolewa, familia ina miungu. Ule muda anaenda kukabidhiwa, wakafanya taratibu za mila, akazikataa. Hey, umekuwa mwali wa kwanza kwenda kinyume na ukoo. Wakamweka kao yule baba. Wanandoa ndio wametoka honeymoon, wanasema sisi sharti baada ya honeymoon nyumbani kwa wazazi. Huyu mwanamke hakufai eti. Hakufai. Anakataa taratibu. Kwani anakataa taratibu za kwetu?
Sema jamani, si amewaambia yeye ameokoka, haya mambo kule kwao hayapo. Ni kwao, ni mwili mmoja na wewe. Unajua kaka, kumbe kaka wakati wanazungumza naye miungu ilishakamata zile fahamu, ishakamata akili. Beto ilianzia hapo. Asante Yesu, yule dada ni king'ang'anizi kwa Yesu. Aling'ang'ana akasema, mme wangu hamtakaa mumchukue, ni kwa kitambo tu atajulikana Mungu aliye hai. Na aliwashinda ile vita. Baada ya muda walinyosha mikono juu. Akasema safi, huyu mwanamke anafaa, huyu mwali anafaa. Kaanza kufunga kuanzia pale, na chakula chao akakataa, sili na kulala hapa silali. Nikamwambia kwa mkafanyaje? Akalala kwa wazazi wake, nikalala hotelini. Nikamwambia yes. Ule msimamo, kwa sababu hali ilikuwa mbaya. Hali ilikuwa mbaya kwa habari ya miungu, wana hasira. Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, kaanza kuwabembeleza, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia, yani watapiga tena sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi mikononi mwangu? Yani tayari yuko vizuri. Wakamwambia yule mwali, basi endelea naye. Alipojifungua akasema, kumbuka tunakwambia hivi, vitovu ni vya familia, makucha ni ya familia, nywele ni za familia. Na yeye akawahi chap chap, kitovu kinadondoka, hawakukiona. Ametuzuilia na hicho. Hey, anatafuta mengine. Kumbuka wakiwa wanazungumza hivi, watakusukumizia ibada za miungu. Hasira kali itoke pale baada ya sadaka, iwe ni ya mbuzi, iwe ni ya ng'ombe, iwe ni ya kondoo. Wakimaliza watakuchanganyia na waganga wa kienyeji. Kwa ghafla unaanza kuona huyu mtu anapata msukosuko, anapata vita kali. Haijalishi, ni kwa kitambo tu. Amen, amen, amen. Ongeza muda wa maombi, ongeza muda wa kufunga, ongeza mikesha yako ya lazima. Amina. Okay. Mstari wa 16. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hilo, yani hatuna majibu yake. Hivi mnasikia hizi usemi, si ndio? Uambie sina majibu. Ndipo kama ni hivyo, Mungu wetu, sema amina. Hapa lazima tusome wote. Mstari wa 17, kama ni hivyo, ongeza sauti, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto, naye atatuokoa mkononi mwako, e mfalme. Wakamwambia kwa ujasiri. Sasa ukiona vita imekuwa kali na huwezi kuongea kwa mdomo, ongea kimya kimya. Maana kuna mahali pengine watu wakiwa wanazungumza hivi wana silaha mkononi. Sinaongea mambo yaliyopo. Wana silaha zao mkononi, hujamaliza una rungu kichwani. Mstari wa 18. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi, tusome kwa pamoja. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. 19. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. 20. Kisha akaamuru baadhi ya wale mashujaa wa jeshi lake Kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika lile tanuru liwakalo, tanuru lililokuwa likiwaka moto. Basi watu hao wakawafunga wakiwa wamevaa suruali zao na kanzu zao na majoho yao na mavazi yao mengine, wakawatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa likiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na lile tanuru lilikuwa lina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Nachotafuta mwako wa ule moto kwenye notes zako. Mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Sasa tukiomba kwa kujiongeza, kama walipanga kukuua kwa uchawi, muda wanaachilia ule uchawi, saa ile ile una turn back. Umesikia waombaji? Muda wanaachilia ule uchawi wa mauti, saa hiyo hiyo unakuachia wewe, unamgeukia anayeachilia. Amen. Kama walipanga kukuua kwa ajali, muda wanasukuma ajali ile inageuka saa hiyo hiyo kwake yeye. Yaani hivi, mpango wowote, njia yoyote, kikao chochote, aina zote za miungu, aina zote za uchawi, kama walisema sasa tunamtengenezea kansa, wataachwa wanamaliza kutengeneza tanuru lao la moto la kansa, muda wanasukuma lile pepo halitoki, linarudi ndani mwake. Sema amina, sema amina. Omba kwa kujiongeza. Mnasikia waombaji? Usiombe haraka, nenda taratibu. Yaani mpe mpaka ukiwa unamaliza, yaani leo nimepigana vita. Kila alichopanga nacho kwako, hata kama ametuma silaha zake za vita, muda anajiandaa kukutumia, inageuka. Inageuka saa ile ile inamrudia yeye. Yaani anza kuongea muda huo huo. Muda huo huo wanakushika nao, muda huo huo wanakamata wao, alafu wewe unakuwa salama. Maana Mungu atageuza kwa haraka sana. Sema amen. Sema amen. Aha, tusome tena. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka wakiwa wamefungwa katikati ya lile tanuru lililokuwa likiwaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wakiwa wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Kabla sijaendelea, weka pause kidogo. Hivi Nebukadneza alionaje kwenye lile tanuru? Alitumia lenzi au aliona kiroho? Kwa sababu alionaje? Alionaje kule ndani? Kule ndani hawa watu kule ndani. Kuna namna ya ulimwengu wa kiroho. Kumbuka alikuwa na miungu. Msisahau, alikuwa na miungu. Kwa na miungu. Mstari wa 25 tusome. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne. Rudia tena. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne na wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Yaani kumbe wakati wanakushughulikia ghafla wakasema hivi, hawa watu kwanza kwenye huu moto tunawaona wako wanne. Macho yao yaliona vizuri, tunaowaona ni watu wanne. Alafu wamefunguliwa, sema amen. Wamefunguliwa. Alafu wanatembea, yani katikati ya ule moto wanatembea. Hawana wasiwasi. Hawana wasiwasi. Ila yule wanne wakamtambua ni mwana wa miungu. Alikuwa ni Yesu mwenyewe. Alikuwa ni Bwana mwenyewe, hodari wa vita. Haleluya. Tunajifunza nini? Naweka pause kidogo ili nikutafutie namna ya kuomba. Yesu alitangulia kabla yao kwenye tanuru la moto. Alafu alipoingia akazuia, akapunch. Akazuia, akauzuia ule moto.
Usiwashambulie hao. Kwa hiyo jizoeze kuomba kwa kumpeleka Yesu kwanza. Huko kwa walikopanga mauti na uharibifu na vikao vyao, atatangulia Baba kabla yako. Kama ni ajali, kama ni mauti, kwa njia yoyote ile, Yesu atatangulia. Yani atafika kabla yako wewe hujafika. Naongea na watu hapa, si ndio? Atafika kabla yako wewe haujafika. Na ukifika atakufungua kifungo. Alafu utatembea ndani ya jambo lile lile ukiwa mzima. Yasema jamani, huyu mtu si tulimloga, tulimwekea na sumu kwenye chakula, lakini mbona bado anatembea? Hata mkila vya kufisha havitawazuru. Yaani wakikubatisha kwenye chakula sumu imo, ukujua, hata ukila havitakuzuru. Havitakuzuru. Mauti itageuka. Yaani ile mauti ya tanuru la moto na ule msiba ulinyamazishwa kimya kwa sababu Yesu alitangulia. Amen, amen, amen. Hawakuwa na madhara yoyote. Lugha nyingine ya kuzungumza, kila mpango walioupanga hautakuwa na madhara yoyote kwenye maisha yangu na watoto, huduma yako na uchumi, vitu vyako na kila kitu ulicho nacho. Amen. Kisha Nebukadneza akaukaribia mlango wa lile tanuru lililokuwa linawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai. Yaani tulipewa heshima, hatujatoka kwenye tanuru la moto. Yaani tulikuwa bado hatujatoka. Naongea na wanajeshi hapa. Yes. Watumishi wa Mungu aliye hai. Tena watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Mimi ningewaambia si mlinitupia humu, mjitahidi kunitoa. Yaani saa ya kutoka watoke wenyewe. Kwa nini ilibidi wawaambie tokeni? Mimi nafikiri waliwasaidia namna ya kutoka. Kwa sababu mara ya kwanza wale wanajeshi hodari wa Nebukadneza walipowachukua kuwatupa kwenye tanuru la moto, walilambwa wao. Na Bwana anasema hapa tusipeleke jeshi lingine wala mtu mwingine asisogee. Sasa tunawaomba tu ninyi mtoke nje huku. Sema amina, amina, amina. Yaani mtoke, yani ninyi ndio mtoke mje. Ninyi mtoke mje. Haleluya. Haleluya. Okay, Biblia inasema kisha Nebukadneza akaukaribia mlango wa lile tanuru lilokuwa linawaka moto, akasema, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katikati ya ule moto. Kumbuka walitoka wao. Kuomba kwa kuzungumza, ninatoka kwenye ile mauti, ninatoka kwenye ule uharibifu. Alafu sema na kila kitu ulicho nacho, zungumza na kila kitu ulicho nacho, toka kwenye ile mauti walioipanga. Amen. Mstari wa 27, na maamiri na wasimamizi, watawala na mahakimu waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hawa. Hapa lazima tusome wote, tuanze kusoma wote. Na maamiri na wasimamizi, watawala na mahakimu waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hawa, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Kwa sababu mwana wa miungu alitangulia kule ndani. Yesu, jizoezeni kumpeleka Yesu kwa kuzungumza. Baba, tena wewe umesema njia zao unazijua, mipango yao unaijua, mahali pao unapajua, si ndio? Nenda, tangulia kwanza, tangulia kwanza, ili siku akifanikisha huo mpango wakaniweka ndani ya ule mpango, kumbe Yesu atakuwa alishatangulia. Uwe na uhakika hakuna kitakacho kupata. Biblia inasema ule moto, akaona watumishi wake walio ameendelea mbele zaidi, rudi 27. Biblia inasema ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, juu ya miili yao. Jizoeze kuzungumza, mauti haitakuwa na nguvu kwenye miili yetu. Mauti na uharibifu, uganga na uchawi, ushirikina na mapepo, vikao vyao, ajenda zao ziwe za kuzimu, popote wanafanya huo mpango, Kuua ambacho Mungu ameweka ndani mwako hakitakuwa na nguvu kwenye mwili. Hakikisha unaongea mwili wa mme wako, mwili wa mke wako, mwili wa watoto. Ongea na vitu, zungumza na magari, zungumza na kampuni, zungumza na wateja wazuri, zungumza na fedha. Hiyo mauti ya uchawi huu haitakuwa na nguvu kwenye magari yangu, haitakuwa na nguvu kwenye huduma. Amen, amen. Yaani watakuwa wanapambana mchana usiku, wanakuona unaendelea. Mchana usiku ameinuka, mchana usiku ameinuka. Haleluya, haleluya. Kama walikuandalia magonjwa ya mauti, sema nayo, sema nayo. Niliwafundisha semina iliyopita kama unakumbuka, au baadhi ya CD pale ninazo za Kahama. Popote palipo na ugonjwa wa mauti huwa hausikii dawa. Kwa hiyo huhitaji kuambiwa asema Bwana wa majeshi. Ugonjwa wa mauti hausikii dawa. Kumbuka unashughulika na nini. Kama ulichelewa kumtanguliza, mwambie Baba, nilichelewa. Tayari kansa ninayo, lakini sasa pamoja na kwamba kansa ninayo, kaa hapa kwenye hii kansa. Ulivyopangua kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, pangua na hapa. Anapangua saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo. Mimi nina shuhuda nyingi za wagonjwa. Yaani baada ya maombi ugonjwa ule ule alikuwa wanatibiwa, wanakwenda wanampima, wanaukuta haupo, wanaanza kupambana sasa waliompa zile dawa. Nani alimpima akasema na ugonjwa huu? Kwani siku hizi vipimo vina shida? Na nyinyi mnapokuwa mnapimwa msio mnakubali haraka, si ungecheki hata hospitali tatu wakati wamejihakikisha madaktari bingwa. Hatusemi kwamba madaktari hawatibu. Yaani magonjwa yanayoanzaga na mpango. Mpango wake ni kuzimu na madhabahu zao, hayasikii dawa. Hata kama ukumtanguliza Yesu, leo unasikia mtangulize Yesu. Muingize Yesu pale pale walipokaa wao. Unajua akiingia, kama hiyo kansa imekuja na mapepo na majini na nguvu za giza, atapigana nayo. Kama wachawi wako pale pale, atapigana nao. Kama nguvu za giza ziko pale, atapigana nazo. Atahakikisha mwili wako unakuwa salama. Anakurudishia afya na kukuponya magonjwa yote na majeraha yako. Si mnajua ya kwamba Biblia inasema moja ya kazi ya Yesu pale msalabani, alichukua magonjwa yetu. Kwa nini wao umwambii chukua? Alichukua. Akija mwambie Baba, wamenitengenezea kansa, chukua. Ondoka nayo kabisa, kwa sababu wewe ndio ulisema. Aliingia hapa, huu moto ukakosa nguvu na ulichochewa zaidi ya hapo mwanzo. Omba kwa imani, alafu omba kwa kurudia rudia. Kama ni mgonjwa, sema leo, sema kesho, sema kesho kutwa, ghafla imeachia. Omba kwa kurudia rudia, kwa sababu hatufanani sisi tunaoomba mamlaka zetu katika ulimwengu wa roho. Hata kama cheo chako ni mgambo, hata mgambo huwa ana rungu. Akiambiwa vunja vibanda vyote barabarani hapa, hey. Anatumia nafasi yake, lakini mgambo anatembeaga wawili wawili watatu, si ndio? Mwenye bunduki kidogo unaweza kumkuta yuko peke yake, kwa sababu anajiamini, yani yuko vizuri. Haleluya. Haijalishi kiwango cha imani ulicho nacho, omba kwa imani hiyo hiyo ulio nayo katika Yesu. Bwana atajibu, sababu yeye ni mwingi wa huruma. Amen, amen, amen. Baada ya muda watakuona anatembea huyo. Katikati ya kansa yao utatembea, katikati ya uchawi wao utatembea, katikati ya miungu yao utatembea, katikati ya ajali zao utatembea, katikati ya vita yao utatembea. Yaani watakuona unatembea na kazi yako inaendelea mbele na huduma inaendelea mbele. Yaani mauti lazima ikukimbie, mauti lazima ikukatae, lazima uombe sawa sawa na neno. Si unaona ninavyoenda najiongeza, eh? Yes. Kwa hiyo moto haukuwa na nguvu katika miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Yaani Mungu ataponya mpaka na kuponya, ataamsha na vitu vipya. Haijalishi walikuambia wewe ndio basi, ataamka. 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 Leo nilikuwa napokea ushuhuda wa mama mmoja, ananiambia, mwalimu, binti yangu alikuwa na kansa ya damu, na kwa sababu tumemtibu sana, wamesema basi tena. Kwa kurudi nyumbani, familia nzima wakauona ule msiba. Daktari achakwambia baki, kwa daktari kwambia basi. Basi. Sema Kama kuna imani nyingine mnajua kuomba, basi mkaombe. Yule mama akanisikiliza nikiwa nafundisha kipindi fulani usiku. Anasema nilidaka kile kipindi mwalimu, nilitembea nacho siku 3 mfululizo. Alipangua mauti, alisema nayo. Anasema mwalimu, pale mwishoni ulikuwa unamalizia neno linasema hivi, sitakufa bali nitaishi. Alafu pumzi ya Mungu inatupa afya njema. Akaachilia pumzi ya Mungu ikapita. Ikapita. Hapa akasema mwalimu, nilikusikia unapambana na magonjwa yaliyotengenezwa kwenye madhabahu, nikapita kwenye hiyo madhabahu. Siku ya 3 binti akainuka akatembea. Wameenda kucheki kansa ya damu hamna. Jamani, mimi nimesikia leo, shuhuda nimeusikia leo. Kwa inawezekana. Nimempenda huyu mama siku ya kwanza, siku ya pili, mwalimu, siku ya 3 nilikesha mpaka asubuhi, narudia misali ile ile, maana mimi sikujui. Alafu kipindi kilikatika hewani, nikasema wow. Kwa tunapoondoka mahali hapa, nenda nyumbani kaongeze tena. Kama wao walichochea tanuru la moto mara 7, na wewe chochea. Biblia inasema chochea moto wa madhabahu, washa moto wa ile madhabahu. Ya omba mpaka wanasema hapa hatuwezi kukaa, hapa tukai tena, basi basi basi, hii familia basi. Haleluya, haleluya. Mstari wa 28, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyetuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Mara ya kwanza alikubaliana nao kwenye tanuru la moto. Mara ya pili naye kajiongeza. Si tu kuna tanuru, watakatwa katwa vipande vipande. Akatoa na yeye tangazo jingine. Haleluya, haleluya. Sema inawezekana, inawezekana. Zaburi ya 41 mstari wa 5. Zaburi ya 41 ule mstari wa 5. Biblia inasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Zaburi 41 mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Wanataka kumaliza jina lako, majina yenu, majina ya makampuni, majina yenu yaondoke kabisa. Kama ndivyo wanavyozungumza, ukiinuka na huu mstari ukamaliza kupambana, yanapotea majina yao. Atakufa lini? Lini manake inazungumza muda, muda, tarehe ipi, siku gani? Lini inazungumza muda, muda, siku, tarehe au saa. Ukimaliza geuka na wewe, muda ule ule, siku ile ile, saa ile ile, mauti hiyo iwakamate wao. Amen, amen. Lakini kuna wakati unaweza usitamke hivyo ukamwambia Baba, kama walipanga muda, na wewe panga muda wa kwako. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu alimuinukia watu wasiopenda anachofanya, wakaenda wakamwambia tunakupa siku 7 utakuwa umelala mauti. Yaani walienda ofisini, tena walifanya appointment, tunakuja kuombewa, tuna shida. Walipoingia ofisini wakasema shida zetu zinafanana, wakaingia. Wakamwambia tunakupa siku 7, labda uache unachofanya hapa kanisani. Asante Yesu, yule baba nilimpenda. Akamwambia nyie mmenipa 7, mimi nawapa 3. Wakasema tutaona, tuone sisi ama wewe. Wewe si umetukuta hapa? Si umetukuta hapa usharikani? Tuone. Asante Yesu. Kabla ya siku 3 Mungu alilamba karibia robo tatu ya lile kundi. Yaani kabla ya siku 3. Kwa Mungu anaweza kuingilia kati ili wajue ya kwamba wewe ulisema 3, baba kaje kabla ya siku 3. Unaweza ukamwambia afe kwa tarehe ile ile, Kumbe wamekupangia kufa mwaka kesho kutwa. Wewe ukasubiria afe mwaka kesho kutwa, lakini saizi unateseka tu. Pangua huo muda. Muondoe kwa kusema. Amen. Mbona kama mnaonekana vile waombaji nyie mmekuwa wapole sana, wakati Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwani ni Biblia yangu tu, sina ya kwako? Akiwa wa kiume je? Na yeye asiishi, yani vile vile tu. Ndio. Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanakutaja namna hii, wanakutaja namna hii, na wakishakamilisha mpango wao, hili jambo utaona linamfuatilia mtu. Zaburi ya 49 mstari wa 14. Zaburi ya 49 mstari wa 14. 49 mstari wa 14. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na kifo kitakuwa mchungaji wao. Watu wanyoofu watawamiliki asubuhi, miili yao itaoza, kaa lao ni kuzimu. Zile Biblia zetu za kawaida zinazungumza mauti itawachunga. Hapa inaongea kifo kitakuwa mchungaji wao. Mauti itawachunga. Mauti huwa inaweza kuchunga, inakufuatilia kwa sababu tayari wamekamilisha, wanaanza kukuchunga. Sasa kumbuka, tunaposema mauti tunamsema shetani. Anayekuchunga ni shetani na wachawi wake na waganga wake, kwamba ni lazima. Sasa unapojua kwamba mchungaji anachunga mifugo, mifugo inatakiwa kwenda sawasawa na mchungaji. Amen. Hizi ni lugha za kiroho. Kwa hiyo watahakikisha tu walichopanga kinakupata. Haijalishi, kwa sababu tutakuwa tumeshamtanguliza Yesu. Yaani haijalishi uko eneo gani, ndani au nje, vyovyote Yesu atakuwa ameshatangulia. Jizoeze kuachilia neno la namna hiyo. Amen. Na Isaya 49 mstari wa 26. Isaya 49 mstari wa 26. Isaya, kwa wale mnaotafuta uchawi wa mwanamke, ni mambo ya Walawi 20 ya Kutoka 22:18. Haya, nipe Isaya. Isaya 49 mstari wa 26. Biblia inasema hapa, lazima tusome wote. Amen. Aha, hem tusome. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Sema amen. Huu mstari huwa unao? Huna. Mimi nao muda mrefu. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya. Na watu wote watajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi ya Yakobo. Wanaokuonea Bwana atawalisha nyama zao wenyewe. Biblia kuna wakati tunasema watesi wangu waliponikaribia wanile nyama yangu. Kumbe huwa wanakuja kula nini? Nyama ya mtu. Ni ulimwengu wa roho, kwamba leo tuna njaa, tutafute ng'ombe aliyenona. Alafu wanataja Jennifer, Manka, Ayubu, yani nyama yake tamu yule, Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego. Yani leo tutakula nyama ya Shadrach. Sasa wakiwa wanapanga mpango huo, Mungu lazima aingilie kati, awalishe nyama zao. Wampange kunywa damu yako, watakunywa damu zao wenyewe. Si ni neno la Mungu? Mbona hata mimi nasoma Biblia, mbona hamuelewi eti? Ni Biblia, nasoma Biblia. Tena wote tumezaliwa Biblia tumeikuta. Kwa hiyo omba sawa sawa na neno. Kama walikula mashamba, wamekula uchumi, yani kila kitu wamekula, yani mauti inaweza kula kila kitu. Na kuambia leo amka na hasira ya huo mstari. Aliyekula akaharibu hapa, na yeye zamu yake. Na yeye zamu yake. Haleluya. Vita ni ya Bwana, Na Bwana apigane vita upande wako, na usiogope, tunaye jemedali wa vita. Haleluya. Zaburi ya 38 mstari wa 12. Wale ambao wanatafuta nao wanaoutafuta uhai wako hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Wanatafuta uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake, uhai wa uchumi, uhai wa mipango aliyo nayo, uhai wa mawasiliano, uhai wa huduma uliopewa, uhai wa kikundi tulicho nacho. Amen. Wanatafuta. Kwa lazima wakae mahali waanze kutega mitego. Mtego huo huo utegue kwako, kamtege nao yeye. Mrudishie ule mtego, kamnase yeye mwenyewe, na uhai wake utaangamia, uhai wake utapotea katika jina la Yesu. Biblia inavyosema usimwache mwanamke mchawi aishi. Kutokuishi manake ni kukosa uhai. Kwa hiyo muondolee uhai wa kila kitu alicho nacho. Hivyo nanisikia ninachosema? Kama wanaweza wakakaa kikao wakaua figo ya mtu ikafa kabisa, tena zote mbili, wakaua macho, wanaondoa uhai wa macho. Na wewe ondoa uhai wa macho yao, uhai wa roho zao, uhai wa figo zao. Mnanisikia ninavyoomba? Tunaowatamkia hivi ni wachawi, ni waganga, ni washirikina wanaofanya kazi na shetani. Hawa ndio hatutacheka nao. Uhai wao lazima muuondoe, kama ambavyo wanakaa wanatafuta uhai wako, na wewe ondoa uhai wao, uhai wa mifupa yao. Unapoona ninafanya hivi, maana mikono yangu ina uhai, si ndio? Ukiondoa uhai, huu mkono hauwezi fanya hivi. Ndio unaona watu wamepooza tu. Na wewe muondolee uhai wake. Wachawi, waganga, washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, wabashiri, wasihiri, wanaotabiri mambo ya mtu kila siku, sijui wanaologa kwa kupiga mafundo, wanaotazama bao. Hao usicheke nao. Ingia katika ulimwengu wa roho. Mungu atangulie kama alivyotangulia kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Awai mapema, au kama tulichelewa kumwambia, basi tumwambie sasa. Tutamwambia sasa. Sema amen. Mstari wangu wa mwisho ili tuweze kuomba. Zaburi sura ile ya 10 mstari wa 8 na wa 9, alafu tunaomba. Zaburi sura ile ya 10 mstari ule wa 8 na wa 9. Kiongozi anisogezee box langu la maombi hapa. Zaburi sura ile ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Tusome kwa pamoja. Hujificha na kuotea vijijini, katika maficho humuua asiye na hatia, macho yake humtazama kisiri mtu duni. Umeona? Lazima wakae mahali wajifiche kwenye maotea yao. Wanamuua mtu asiyekuwa na hatia, hana hatia. Mstari wa 9, huotea faragani kama simba pangoni, huotea amkamate mtu mnyonge. Naam, kumkamata mtu mnyonge na kumkokota akiwa wavuni mwake. Wakiwa wana wavu, wanamkamata, wanamshika. Wanamuua mtu asiyekuwa na hatia. Wanakaa mahali, hukaa mahali, wanakaa vikao vyao mahali, wanaanza kumuua mtu asiyekuwa na hatia. Huwa wanakaa wapi? Wanakaa kwenye madhabahu zao. Mungu akinipa neema ya kuingia kwenye madhabahu ya mauti, basi nitaingia. Lakini wanakaa kwenye madhabahu inaitwa mauti. Jamani, madhabahu zina majina. Unajua madhabahu zina majina? Wakajenga madhabahu wakaita Jehovah Nisi. Madhabahu zina majina. Wanaweza wakajenga madhabahu akaweka jina lako na tatizo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Yesu yupo katikati yetu. Neema ile ile iliyowasaidia Shadrach, Meshach na Abednego iko mahali hapa. Uweza ule ule wa Mungu uliowasaidia wao uko mahali hapa. Chochote ambacho adui amefanya, ana mauti, ana malango, ana njia, Mungu ataingia hapo ndani. Atapita kwenye hizo njia, atakaa mahali wamekaa, ataingia mahali wamejificha. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye imani, ni jina ambalo halijawahi kushindwa na jambo lolote.
Katika ufalme wowote wa shetani, katika ufalme wowote wa giza, katika ufalme wowote wa kuzimu, katika ufalme wowote wa wanadamu walio kinyume na kazi yako, walio kinyume na mama yule, walio kinyume na familia ile, walio kinyume na huduma uliompa, kazi uliompa, biashara uliompa, watoto uliompa, mke wake uliompa, mume wake uliompa. Katika damu ya Yesu Kristo tunapewa haki, tunapewa nguvu, tunapewa majibu yetu ya maombi. Nami ninasimama na neno hili jioni ya leo na kuja mbele zako kama kuhani. Endelea, endelea. Tunaanza na toba. Baada ya toba tunaingia kupambana. Usinong'one, toa sauti, toa sauti, toa sauti. Nenda mbele za Baba. Kuhani alikuwa anapewa nafasi ya kwenda mbele za Mungu na dhambi za wengine. Nenda na dhambi za wengine ili tutakapoanza kumwachilia Bwana aende kama alivyoenda kupigana vita ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Asimsahau baba yako, asimsahau mama yako, asisahau watoto wako, asiwasahau wanandugu, au kumbuke na ukoo mzima ikibidi, ule ukoo wa baba na ukoo wa mama ambao kuna mamiungu, kuna wachawi, na tumekataa kuabudu, na tumekataa kuitumikia, na tumekataa kuitolea sadaka, na tumekataa kwenda, tumekataa kula, tumekataa kushirikiana nao. Tunaomba toba na rehema, e Bwana. Unapoangalia maisha yetu yanao upungufu, tunakubali. Mioyo yetu isipotuhukumu, tunao ujasiri wa kusimama mbele zako. Ninabeba kila dhambi ya kwangu na za kwao. Nabeba kila uovu wa kwangu na wa kwao. Nabeba, e Bwana, nasogea madhabahuni pako. Tunaungama dhambi zetu, e Bwana, hata kama ni kwa kukasirika, kwa kujua, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kuwaza yaliyo mabaya mioyoni mwetu. E Baba, tusamee kwa maneno magumu ambayo tumewahi kuyanena, tena mengine ni ya uongo, hatujui hata mwanzo wake. Tunasimama nayo, turehemu e Bwana, tutakase e Bwana. Oh, tunakuletea uovu wa wanafamilia. Tunaomba rehema e Bwana kwenye ile familia wanaoabudu miungu na kuitumikia miungu mingine. Wengine ni wazazi wetu, wengine ni wake zetu, wengine ni waume zetu, wengine ni watoto, ni mababu na mabibi. Tunaleta madhaifu yao, tunaleta maovu yao, tunaleta dhambi zao mbele ya madhabahu yako kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninasimama na damu ya Yesu kwa kila mtu ambaye umemleta kwenye semina hii mahali hapa sasa. Ninajua na mahitaji na shida zake nyingi, ninajua na mizigo na vifungo vyake vingi, ndio maana unaachilia neno hili ambalo ni msaada kwake yeye. Nasimama na damu yako wale ambao watatusikiliza kwa njia ya CD na YouTube, e Bwana, majira kama haya, rehemu e Bwana, kwako kuna rehema. Samehe e Bwana, kwako tunasamehewa, kwako tunatakaswa tena, kwako tunasafishwa tena, kwako tunaoshwa tena. Aina zote za dhambi, aina zote za uovu, aina zote za mikataba, aina zote za maagano, oh, ibada za miungu walizoziabudu wanafamilia, maana tunataka waachiliwe, wameiabudu hiyo miungu, lakini leo ataingia aliye juu ya ile miungu mwenye nguvu zaidi, ili na wao waweze kuacha wamfuate Mungu aliye hai. Robo shikarabasaka shando robo koria shende rebesaka kanda raba shikiribo. Nasimama e Bwana kwa ajili ya kikundi hiki e Bwana, ribo shakarabasaka shende rebe koria maindarabasa, kazi yake, ofisi yake, watoto wake, familia yake, kampuni yake e Bwana, wafanyakazi alio nao chini yake, watenda kazi alio nao chini yake, warehemu e Bwana. Rabo shakaraba, rehemu e Bwana, samehe e Bwana, uinuke tena, uachilie tena, uweze kuwakomboa, uweze kuwaokoa, uweze kuwaweka huru. Robo shaka shando robo sika ramandorobosa kandarabasheke shekerebeko shikiriandarabasaka Ramandorobosika Ramandarabako andirikasakaraba shodorobosika. Baba, kwa imani katika damu ya Yesu tumesamehewa. Kwa toba hii tumesamehewa. Kwa toba hii tumeachiliwa. Kwa toba hii shetani hana ruhusa ya kuzuia majibu ya maombi yako jioni ya leo. Kwa toba hii wachawi hawana ruhusa kuzuia maombi, mapepo hawana ruhusa kuzuia maombi yako, wanadamu na miungu yao hawana ruhusa kuzuia maombi yako jioni ya leo. Ardhi yako inafunguka na mbingu zako zinafunguka, zinaachilia uweza wa Bwana, nguvu za Bwana, uweza wa Bwana, nguvu za Bwana, mamlaka ya Bwana. Rabo shaka ramandara basika robo shikiriboko ramandara basaka raba enderebesaka ramandorobo saka raba. Tunatembea na lile neno la kina Danieli robo shaka rabasaka, walipowatupa ndani ya ule moto walimkuta Yesu kule ndani. Ikorobo saka rabasaka. Omba kwa kuzungumza, omba kwa kusema na hilo neno, mwambie Baba, nenda kaingie ndani ya mauti. Omba, mwambie Yesu, nenda, nenda kaingie ndani ya mauti iliyotengenezwa na kuandaliwa na wachawi, iliyotengenezwa na kuandaliwa na mashetani, iliyotengenezwa na kuandaliwa na wanadamu, iliyotengenezwa na kuandaliwa na watu wabaya wanaokutaabisha, wasiokupenda, wanakunenea maneno mabaya tu mchana na usiku. Mwambie Baba, kaingie. Uliingia ndani ya moto, kaingie kwenye mauti ya uchawi wao, mauti ya uganga wao, mauti ya ushirikina wao, mauti ya magonjwa mbalimbali walioyatengeneza ambayo bado wengine hawajaingia, lakini wengine wameshaingia kabisa. Kansa iliyotengenezwa, oh, mauti ya mifupa, mauti ya figo zake, mauti ya magonjwa mbalimbali, kansa za damu, kansa za vibofu vya mikojo, kansa za tezi dume, robobobo sheketelebeko, robobobo shakarabasaka. Mauti imekaa kwenye mapafu, mwambie Yesu ingia, kaa pale pale. Mauti imeingia kwenye moyo, Bwana Yesu ingia, kaa pale pale. Mauti imeingia kwenye akili za mtoto wake, mawazo ya mtoto wake, shule ya mtoto wake. Mwambie Yesu nenda, ingia, kaa pale pale walipokaa, kaa pale pale kwenye malango yao, kaa pale pale walipoingilia. Rakakakarabako, walio ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, kikiribobobobosha kekerebekanda rabasipa kekerebekokori mainda, kivikao vya mauti walivyokaa usiku, walivyokaa mchana, walivyokaa asubuhi, haijalishi majira yake, vikao vya mauti na uharibifu. Na Yesu anaingia, Bwana wa mabwana anaingia, na malaika wa vita wanaingia pale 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 pale. Mauti imeingia kwenye macho, kwenye akili, kwenye mgongo, kwenye figo, kwenye tumbo, kwenye moyo, kwenye bandama, kwenye kongosho, imeingia ndani ya watoto wako. Mwambie Baba kaa umo umo. Imeingia ndani ya mume wako, mwambie Yesu kaa umo umo. Imeingia ndani ya baba yako, Bwana Yesu kaa umo umo. Imeingia ndani ya mama na yale magonjwa, kaa umo umo, kaa umo umo, ingia umo umo, zuia zuia, pangua pangua, ondoa ondoa, zuia zuia, pangua, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao. Ribo shikiribo ribo shakarabasaka. Acha kuomba kizembe, omba mengi mengi, omba mengi mengi. Mauti imeingia kwenye uchumi, mauti imeingia kwenye vitu, mauti imeingia kwenye kampuni, mauti imeingia kwenye vitu, mauti imeingia kwenye chakula, mauti imeingia kwenye ardhi, mauti imeingia kwenye mifugo, mauti imeingia nyumbani, mauti imeingia kwenye ukoo, makabila tunayotoka, vijiji tunavyotoka, maeneo tunayotoka. Andaraba shakaraba, mwambie Yesu kaingie.
Mwambie ingia, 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 ingia. Ingia mahali waganga robosiki shokorianda shokorianda rebesiki shokorianda saka shokorianda shokoroboseke shekerebe kandaraba shekerebe sikiribo shekerebe sandaraba koria shindiri sakata shekeriandiri bakara shokorobo sanda shekerebe sika shekerebe kandorobosa. Imeingia kwenye hiyo ardhi, imeingia kwenye mifugo, imeingia kwenye banda la ng'ombe, imeingia kwenye zizi la nguruwe, imeingia kwenye banda la kuku. Shekete labaka. Mauti ikikaa inakaa na shetani mwenyewe, inakaa pamoja na waganga, inakaa pamoja na wachawi, inakaa pamoja na washirikina, inakaa pamoja na wanga wote, inakaa nao, inakaa nao. Mwambie Yesu, kaa pale pale. Nataka kusikia washindi wa imani wanaomba. Washindi wa imani wanaomba. Korobosha karaba. Kwenye ofisi yako, kwenye kampuni yako, kwenye magari yako, haijalishi imejificha wapi, haijalishi. Endelea tu kuomba, hata kama nimenyamaza, endelea. Ripoposika ramasaka poporokoshika shakarako sikilika koria ashindili bakandere besa pandarabashakaraba sheketela pakaya. Akiingia anazuia, akiingia akiingia anapambana, akiingia anashughulikia, akiingia anapambana. Koroboshikaraba shekerebe kandarabasaka. Alipoingia alizuia ule msiba, alizuia ile mauti, alizuia ule moto. Haukuwa dhuru, haukuwashambulia, haukuwakamata. Katika damu ya Yesu Kristo anazuia, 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 anakamata, anazuia, anakamata, anazuia. Omba, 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 omba. Hilo neno unalolitamka sio dogo, ni kubwa. Hilo neno ni kubwa sana. Yeye anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa hodari wa vita, anaitwa jemedari wa vita. Kwa hiyo unachokitamka ni kitu kikubwa sana. Anazuia hiyo mauti, anazuia mauti ya aina zozote zile iliyokuwa imepangwa, iliyokuwa inakaa pamoja na wewe mahali waliko kuingiza bila wewe kujua. Ribo saka raba saka pando robo saka raba mando robo sika. Na wale waliowakamata wakawaweka ndani ya lile tanuru la moto, Biblia inasema ule moto uliinuka ukawalamba wao, ukawaua wao, ukawarukia wao, ukawaangamiza wao. Kariandarabasaka, mauti ile ile inawakamata, inawaangusha, inawaua sawa sawa na walivyoitengeneza, na walivyoiandaa, na walivyoiweka, na walivyojiaminisha. Ribosha karaba ramandorobosa kandarabashaka kariandarabasaka. Rudisha, rudisha, rudisha. Pango ule ule unageuka, moto ule ule uliwalamba wao, ajali ile ile itawakamata wao, msiba ule ule utawakamata wao. Maneno mabaya, nyaraka walizoziandika zitahama kwako, zitahamia kwao. Ule moto ulihama kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, ukahamia kwao. Anza kuona hiyo mauti inahama, hiyo kansa inahama, huo uganga unahama, huo uchawi unahama, hiyo ajali inahama, hiyo nyaraka inahama, hayo maandishi yanahama, hicho kikao kinahama kwako, kinahamia kwao, kinahamia kwao, kinahamia kwao, Kinahamia kwao. Magonjwa yanaondoka, yanahama kwao, yanahamia kwao, na ule uovu na ule ubaya na yale maneno rabo shakaraba na yale mapepo na yale mashetani yao na nguvu zao za giza na uganga na ushirikina, mara mashandaraba mandorobosa, matambiko ya mauti, agano la mauti, viapo vya mauti, makubaliano yao, vikao vyao, maneno yao, mifungo yao, uganga wao, uchawi wao, ushirikina wao, kazi zao, nguvu zao, uweza wao, unahama kwako, unahamia kwao. Hayo magonjwa yanahama kwako, yanahamia kwao. Rabo shakaraba shenderebe sandarabasaka shandarabakandorobosa shenderebe kandiriboko shenderebe sandarabasika andarabasainda maina andoroboshika shekekelapa shekekerekeso shikikikirikakaka. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linafanyika. Kazana, kazana kuomba, kazana kusema, kazana kushambulia. Mateso ya mauti yanahama, maneno mabaya mazito yanahama, majaribu yasiyoisha yanahama. Ule moto ulihama ukawarukia wao, ukawaua wao. Rabo shikilipo raba shanda rabako ramanderebe sanda rabasaka. Mauti inazo njia, hiyo njia inaondoka kwako, inawageukia wao. Mauti ina mitego, huo mtego unaondoka kwao, unawanasa wao. Mauti inazo kamba, hiyo kamba inaondoka kwako, inawafunga wao. Ribo shakarapa andarabako sheketelekekeke shikikikirikakakarapa. Oh Baba, ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza, sawa sawa na neno lako. Hiyo mauti kwenye hiyo familia iliyoletwa na waganga, iliyoletwa na wachawi, saa yake imefika. Hiyo mauti na agano lake, hiyo mauti na kazi zake, hiyo mauti na nguvu zake inaondoka kwa baba yako, inaondoka kwa mama yako, inaondoka kwa watoto, inaondoka kwenye ukoo, inaondoka kwenye familia, inaondoka kwenye hiyo nyumba. Toka! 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 Mauti na uharibifu na mapepo yake na nguvu zake za giza na wachawi aliokuja nao na waganga aliokuja nao na washirikina aliokuja nao, haijalishi wingi wao, tunasema toka! Anakwenda anaingia kwenye miungu yao. Mauti iliyokaa tumboni, Yesu anaingia kwenye hilo tumbo. Mauti iliyokaa kwenye kifua, Yesu anaingia kwenye kifua. Mauti iliyokaa kwenye utumbo mpana, kwenye utumbo mwembamba, tumbo la chakula, tumbo la uzazi, Yesu anaingia, Yesu anaingia. Mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondolewa, mapepo yanaondolewa, majoka yanaondolewa, washirikina wanaondolewa. Na achilia moto wa damu ya Yesu. Mauti ya homa, mauti ya ajali, mauti ya kansa, mauti ya magonjwa, mauti ya kisukari, mauti ya presha, presha inapanda, presha inashuka, kansa za kila aina. Mwambie Baba, ingia humo. Maumivu yanaondoka. Ule moto haukuwa na nguvu kwenye miili yao. Oh, tunazungumza na hiyo mauti. Haya, sema na mauti, sema na mauti. Kuanzia leo hautakuwa na nguvu kwenye miili yetu, hautakuwa na nguvu tena kwenye familia. Sema, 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 sema. Hautakuwa na nguvu tena kwa watoto wetu, hautakuwa na nguvu tena kwa magari yake, kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo kazi, kwenye hicho cheo, kwenye hiyo biashara, kwa wateja wake, huduma aliyopewa, kazi aliyopewa. Rapa shikilipo. Tamka, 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 tamka. Haitakuwa na nguvu tena kwenye Haitakuwa na nguvu tena kwenye hiyo ardhi, haitakuwa na nguvu tena kwenye mifupa yako, kwenye akili, kwenye macho, kwenye moyo, kwenye mgongo, kwenye kifua, kwenye mapafu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye ubongo, kwenye masomo ya watoto wako. Nataka kusikia washindi wa imani wanaomba. Moto haukuwa na nguvu kwenye miili yao. Moto haukuwa na nguvu kwenye miili yao. Mauti inakosa nguvu kwenye vitu ulivyo navyo, maisha yako, nafsi yako, biashara yako, wateja wako, ndoa yako, mauzo yako, shule za watoto, kwa mume wako, kwa mke wako, kwenye hicho cheo, kwenye hiyo biashara. Endelea kusema. Nyumba mlizo nazo, magari mlio nayo, riboshekerebesaka, dada zako, kaka zako, baba yako, mama yako, koriandarabasaka ramandorobosha, hiyo mauti inaharibika, huo mpango unaharibika, unakufa kabisa. Kiribosha karaba shenderebesikiripa kandarabako shekeriandirabasaka ramandarabasira koriandarabasaka, haina nguvu, haina nguvu, haina nguvu. Hilo sio neno dogo. Iambie, iambie, iambie. Mauti ya wachawi, mauti ya waganga, mauti ya washirikina, mauti ya wanga, watu wasiokupenda, iambie haina nguvu, haitakuwa na nguvu, haitafanikiwa, haitaendelea. Maana yake Yesu anapoingia anazuia, ananyamazisha, anaiondoa. Rabosha karaba, anapigana, anapambana nao. Mauti ya waganga, mauti ya wachawi, washirikina, wasoma nyota, wapiga ramli, wapandisha mapepo, walio na mamiungu yao. Yesu ameingia kwenye mamiungu yao, ameyaporomosha, ameyavunja, ameyaharibu, ameyaangamiza. Ameingia kwenye ghadhabu yao, ameingia kwenye hasira yao, ameingia kwenye vikao vyao, ameingia kwenye nyaraka zao, katika jina la Yesu. Koria pandarabasaka shekerebekanda rabasiki sikiriandarabasaka. Uharibifu na mauti usema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Oh, sema na hiyo mauti, iambie kuanzia leo maneno ya mauti hayana nguvu, hayatatimia, hayatafanikiwa katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Raboshaka rabasaka ribosheke rebesaka. Amen. Simama na bahasha yako ya sadaka. Kama wao walitengeneza moto, neno la Bwana linaniambia Mungu wangu ni moto ulao. Kama walitengeneza moto wakachochea mara saba, Mungu wetu ni moto ulao. Nasi tunataka kuchochea. Wakwetu tulishawaka hata kabla hatujazaliwa. Ushaga waka hauzimiki. Moto ulao ule unawakaga hauzimiki. Alafu ni moto unaokula. Moto ulao ule moto unaweza kula, unaweza kutafuna, unaweza kuua, unaweza kuwapika kabisa, kila kitu kikayeyuka. Amen. Sema Bwana Yesu, sawa sawa. Wao waliandaa moto na sisi tunao moto ulao. Kwa sadaka hii nachanganya na damu ya Yesu. Kwa imani, shetani usikie, waganga wasikie, washirikina wasikie, miungu isikie, mauti isikie, sauti zao zisikie, maneno ya kinywa changu jioni ya leo, sasa hivi, leo leo, nawasha moto ulao, nawasha moto ulao, nawasha moto ulao, nawasha moto ulao, hautazimika. Washa, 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 washa.
Yes.
Na Washa moto ulao, hautazimika usiku na mchana, tangu leo na hata milele, kwenye ufalme wote wa shetani, kwenye ufalme wa giza. Oh, mauti iliko na malango yake na maneno yao na vikao vyao na walichokiandaa na walichokitengeneza, akakarapako eshekeriandira andarabakandarabosa. Tunawasha moto ulao kwenye miungu yao, nyumba za uganga, nyumba za uchawi, nyumba za ushirikina, kwenye matambiko yao, kwenye mazindiko yao, maneno walioyatamka wakati wanaachilia roho ya mauti na uharibifu, wakayatuma mapepo. Tunawaagizia moto ulao, tunawatumia moto ulao wachawi wote walioko kwenye mtaa huo. Moto unakuja, unakula uganga wao, utakula uchawi wao, utakula matunguli yao, utakula viti vyao vya enzi, utakula, hautabakiza chochote, hautabakiza chochote, hautabakiza chochote, hautabakiza chochote. Acha kuomba kizembe, omba, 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 omba. Huo moto unatembea, huo moto unawaka, hautazimika milele yote, kuanzia leo. Kwa wachawi wote wakutaabishao, wakutesao, wanaotengeneza misiba, waliotengeneza mashimo ya mauti, waliotengeneza tanuru la moto, walioandika nyaraka, walioandika maneno mabaya, rapa shikiti, rapa shakata, rapo koshapa, reke shekerebeka, andiribokoria manda. Huo moto unawaka, hautazimika, hautazimika, hautazimika kwenye uganga wao, kwenye uchawi wao, kwenye ushirikina wao, kwenye maagano yao, kwenye maneno yao, mauti na uharibifu na mipango yake na vikao vyake. Na washa moto, washa, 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 washa. Mbona unapunguza sauti? Ongeza sauti yako ya kuomba, ongeza sauti yako ya kuomba. Washa moto, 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 washa moto usiozimika, washa moto usiozimika, washa moto usiozimika. Endelea kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa. Mauti na malango, mauti na njia, mauti na mipango. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Mauti na maeneo yake. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Kwenye miungu yao washa moto, kwenye maagano yao washa moto. Bado, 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 bado. Usinyamaze hata kama nimenyamaza. Popote ilipokaa, popote ilipojificha, popote ilipokaa, popote ilipojificha, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto wa Bwana. Korobosha, shenderebesaka, koriandarabasika, koriandarabasaka, shekerebesa. Kwenye hiyo familia ilikojificha, ilikokaa, kwenye hizo nyumba, kwenye hayo maeneo, kwenye mwili, kwenye moyo, kwenye figo, kwenye nafsi, na uganga wao unateketea, na uchawi wao unateketea, na miungu yao inateketea, na maagano yao yanateketea, na ushirikina wao unateketea. Huo moto unawaka, unateketeza. Huo moto unawaka, unateketeza.
Endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto. Kazana kusema nawasha moto, nawasha moto kwenye miili yao, tunawasha moto kwenye madhabahu zao. Endelea kuwasha moto, endelea kuchochea huo moto. Washa moto, washa, washa moto, washa moto kwenye misitu yao ya kiganga. Peleka moto, peleka moto kwenye madhabahu za wachawi, peleka moto, peleka moto kwenye njia ya mauti, peleka moto, washa moto, washa, washa moto wake, washa moto wake, washa moto, washa moto kwa hao wachawi. Tunawapelekea moto, tunawasha moto, tunawasha moto unaowaka kwenye misitu yao, kwenye milima yao, tunapeleka moto chini ya bahari. Washa moto, washa yao kwa jina la Yesu. Washa moto, washa, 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 washa kwenye hivyo vikao, peleka moto, peleka moto kwenye hizo ajenda kwa jina la Yesu Kristo. Pale kazini peleka moto, peleka moto pale nyumbani, peleka moto katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Korobo shakata. Moto umewaka, hautazimika mpaka umemaliza kazi yake katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima. Mshukuru Mungu kwa maneno yako machache.
Shakaramasaka riandaroko makairabo, tunaupeleka huo moto, tunaupeleka huo moto, tunaupeleka.
Ripopopopopo, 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 rindo robo siko koko ropopopo, rianda rabo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo, ripopopopopopopopo, rindo robo siko koko ropopopo, rianda rabo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo, rianda rabo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo. Utukufu ni wako e Bwana, utukufu ni wako e Bwana, utukufu ni wako e Bwana. Heshima ni za kwako Yesu, heshima ni zako Baba yangu, heshima ni zako rafiki yangu, heshima ni zako mpenzi wangu. Rindo robo siko koko ropopopo, rianda rabo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo. Utukufu na heshima na enzi na mamlaka ni vya kwako peke yako. Rindo robo siko koko ropopopo, rianda rabo siko koko ropopopo, rindo robo siko koko ropopopo. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Baba, asante kwa uaminifu wako. Lihimidiwe jina lako,